Tangaza mjini. Hakuna asiyetaka biashara ya chakula, hakuna asiyetaka kula. Kila mmoja na nini? Ana tumbo. Ndio Yoeli alisema hii ndio biashara inatufaa. Yoeli 2 kuanzia 21 mpaka 27. Sawa jamani? Yaani leo unaona Mungu kajikita tu hapa. Nataka leo tuamue kabisa kubadilika. Eh? Ile kuonea aibu kazi tuache. Mradi iwe ni kazi ya halali basi. Sawa eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa leo nimebadilika kabisa. Nimeamua kuchukua hatua ya kutafuta mtaji kutokana na vitu nilivyo navyo mimi mwenyewe. Kuanzia sasa hivi niko tayari kuchukua hatua ndani ya miezi 3, lazima niwe na jambo lingine la tofauti. Asante kwa kuwa Mungu wangu leo umesema na moyo wangu na tayari umeniweka mahali ambapo chochote nachoanza hakiharibiwi wala hakiibiwi na yeyote. Nalibariki jina lako kwa kuwa tayari imebadilika kwa damu ya Mungu, imekuwa hivyo. Sasa ngoja nikusomee mstari sasa wa Yeremia 30 ili ukuwezeshe kuchukua hatua. Sawa eh? Yeremia 30:21 anasema, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kutawala atakuwa mtu wa kwao wa jamaa yao, nami nitamkaribisha naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu? Eti hapa nani mwenye moyo wa kuthubutu? Haya, nitaona kuanzia leo. Umesikia hilo swali tumeulizwa na Mungu? Nani mwenye moyo wa kuthubutu wa kuyatenda hayo? Yeremia ngapi? 30:21. Nani ambaye yuko tayari kuchukua nini? Hatua. Na alishuhudie baada ya miezi 3 kilichotokea baada ya leo. Maana mwezi Etanimu maana yake atakuwa wapi? Huu si mwezi Tamuzi. Ikifika mwezi Etanimu utamshangaa, ndio maana yake. Ndio. Ndio. Atatushuhudia mambo makubwa. Na leo ameandika mahali kwamba leo nimeandika mimi na moyo wa kufanyaje? Wa kuthubutu. Mpaka ikifika mwezi Etanimu mimi lazima nishuhudie kanisani kwamba jamani, twendeni pale nje muone kilichobaki pale. Kilichotokana na shamba la nyanya. Shamba la biringanya. Mabinti Sayuni mpo? Niliwahi kuwapa shamba Chalinze nzuri kabisa bondeni, wala mjaniletea ushuhuda. Nilinunua nikawapa nyie. Shamba zuri kabisa la bondeni, full time kuanzia Abibu mpaka Adari lina maji, nikawapa bure. Hapo mnasema hamna sadaka. Vijana mpo? Nimewapa shamba bure sadaka, alafu mnaniambia nyie maskini. Hapa Binti Sayuni nimewapa shamba na vijana nimewapa nini? Shamba. Hakuna ushuhuda. Mnasema sijawabariki? Aseme mnasema sijawahi kuwabariki hapo? Sasa Mabinti Sayuni vipi? Lightness leo upo? Wamewahi kukuonyesha hilo shamba?
Walibadilisha.
Walibadilisha. Wakaweka nyumba za kupangisha.
Hapana, pale walisema walipata mahali pengine pakubwa zaidi.
Hapo padogo wameweka nini? Eti walipata pakubwa zaidi, alafu hapo padogo hakuna walichoweka. Kwa kweli hapana. Nauliza tena, nani mwenye moyo wa kuthubutu?
Setup, jinsi ulivyo tuni akili yako. Jamani, nataka niwaambie hivi, utajiri sio fedha, ila utajiri ni ufahamu. Yaani kile unachofahamu ndio kinatakiwa kikuletee nini? Fedha. Sasa tumepata ufahamu hapo unatisha mpaka wengine wamevimbiwa. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kutendea nini? Kazi. Lakini tukubali kwamba sasa tuna akili mpya kabisa ya nani? Ya Mungu. Uondoke ukijua kabisa kwamba mimi nikilima haviozi, nikilima ng'ombe hawaingii, ngedere hawaingii, hata siweki vile vipepeo vya kufukuza ndege. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe amefanyaje? Amelima. Kama ngedere wanaweza kala shamba la Mungu Baba, basi waingie shambani kwako tuone. Eh? Sasa hiyo inatokana na nini? Akili ulionayo sasa hivi. Kwa sababu wengi tumeng'ang'ania akili za zamani. Sasa tunatakiwa tuwe na akili ya nani? Ya Mungu, kwamba utajiri unatokana na ufahamu ulionao, sio profession ulionayo, sio mali ulionayo. Mimi kama nikusoma nilikuwa nimesoma, lakini hakukuwa na chochote. Nimesha kuandikia kwenye kile kitabu cha nini? Cha wokovu wa Baba. Nimeweka ushuhuda wangu wote pale. Sawa eh? Lakini kinachokubadilisha ni nini? Ufahamu ambao umepewa. Mimi sijawahi kukuficha chochote ninachojua mimi. Hata lango moja sijawahi kukuficha chochote hapa. Kila lango nikipewa nafanyaje? Naweka hapa. Sisazi chochote. Eh? Sisazi chochote. Sasa na wewe leo naomba ukubali kwamba utajiri wako ni ufahamu ulionao. Sasa ufahamu ule ule nilionao na wewe ndio ulionao. Maana sijawahi kukuficha neno lolote lolote lolote. Vituo navyohama na wewe unahama. Eh? Mahali napoishi na wewe unaishi. Kwa hiyo huna sababu ya kushambuliwa. Kama mimi sishambuliwi na wewe usishambuliwe. Huna sababu ya kufikiwa na mapigo, kwa kuwa hata mimi hayanifikii. Huna sababu. Kama yanakufikia basi unanichukia. Kama mapigo yanakufikia basi unanichukia. Na kama unanichukia mimi huwezi kufika. Unajua kwa nini? Nafundisha kwa upendo wote, sizazi chochote.
Chochote kweli kabisa.
Ndio kabisa, sizazi chochote, kwa upendo wote kabisa, tena kwa kujibana kabisa. Naishi maisha ya kujibana kabisa ili tuvuke. Kwa hiyo huo ni upendo. Ina maana kama unafikiwa na mapigo, wewe unafanyaje? Unanichukia, na huna sababu ya kunichukia wakati mimi nakupenda. Huna sababu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutajirika lazima ufanyeje? Uwe tajiri, kwa sababu ufahamu ulionao na wewe unao. Eh? Kuna wanaonisikiliza huko mjini wametajirika, sisi tuko hivi, haitakiwi sasa watupite. Inakuwaje huyu anyanyuke kitandani kwa kuangalia kwenye TV mpaka aje atushuhudie hapa? Basi na wewe nyanyuka useme kuanzia leo naondoka na utajiri hapa sasa hivi. Yeah. Mwambie Mungu leo naondoka na nini? Na utajiri. Maana sizidiwi tena na sinagogi la wapi? La shetani. Halipo. Halipo hili. Halipo. Kama halipo chukua nafasi. Eh? JKT unasema kama rufu. Sasa ameondoka huyu. Ah, wewe. Sinagogi la shetani limeondoka na wewe chukua nafasi. Eh? Chukua nini? Nafasi. Ndio. Kilichokuwa kinasababisha Mungu aendelee kuruhusu yanayotokea mjini Sababu sisi tulikuwa tumezubaa. Sasa haweza kaacha chakula visiwepo, inabidi waendelee kulima hao hao, lakini kwa kuwa umeelewa sasa, chukua jembe. Eh? Uumbaji ameufuta ili wewe sasa ulimie mahali ambapo hakuna uumbaji wa nini ile ngedere, viwavi, nini tena madumadu, nini tena tunutu, hakuna hapo uumbaji wao hakuna. Wewe ni mbele kwa mbele, kila unachofanya mbele kwa mbele. Haya, mwombe Mungu na kushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe. Tunapokea ufahamu kutoka kwako, tunapokea akili kutoka kwako. Baba, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea siku ya leo. Baba, tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuinua kwa ajili ya rehema zako. Asante, umeonekana Baba, tumekuona, tumekuona, tumekuona. Ninakushukuru na kutukuza na kuinua, hakuna kama wewe Baba. Asante, tuko tayari kuchukua hatua kwa akili mpya kabisa, kwa ufahamu mpya. Tunakataa akili ya zamani na ufahamu wa zamani, tumekubaliana na ufahamu wa kabla ya wewe kuanza kuumba chochote. Tunapiga makofi ya shangwe, maana ndio maisha tutakayoishi kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya mahali papya ambapo umetuweka. Tunalibariki jina lako.